Tarehe 13 Oktoba ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupunguza madhara ya maafa duniani. Na siku hii kimsingi ilianzishwa kutokana na azimio la kimataifa namba 64 la mwaka 2000 lililopitishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 21 Disemba mwaka 2009. Kwa hiyo kila mwaka katika siku hii hufanyika maadhimisho kwa ajili ya kukuza uelewa, utamaduni na mifumo ya usimamizi wa maafa kimataifa na kitaifa na kijamii kwa ujumla ili kuzuia, kupunguza na kudhibiti majanga pamoja na kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali ya ubora zaidi katika maeneo ambayo maafa yanatokea. Na majanga sio swala la mtu mmoja, linahusisha serikali, linahusisha sekta binafsi, linahusisha asasi zisizokuwa za kiserikali, asasi za kijamii, lakini pia na mashirika ya kimataifa pamoja na madau wa maendeleo. Jambo la tatu, tunafanya tathmini ya maafa kwa kushirikiana na sekta na taasisi na wadau mbalimbali kama nilivyoeleza hapo awali. Nne, tunaratibu taarifa za tahadhari wakati wote, usiku na mchana, kwa njia ya vyombo mbalimbali ikiwemo satellite yetu. Tunakuza elimu na kusimamia maarifa na ujuzi pamoja na masuala ya uvumbuzi yanayohusiana na masuala ya maafa. Tunatumia taarifa za kihistoria zinazohusiana na majanga, lakini pia tunatumia teknolojia ya mawasiliano ya habari katika usimamizi wa maafa na masuala ya afya ya dhana ya afya moja. Na hapa tunapozungumzia dhana ya afya moja, tunamaanisha kwamba ni yale magonjwa ambayo yanaweza kutoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama au yakatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Haya yote ni sehemu ya majanga, na kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu kudhibitiwa kimkakati na kuwa na mfumo unaozungumza kwa maana ya integrative system. Ndugu waandishi wa habari, Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ikiratibu na kusimamia kwa karibu sana shughuli za maafa kwa kushirikiana na mfumo wa kitaasisi ambao umeanzishwa kupitia Baraza la Usimamizi wa Maafa la Tanzania, ambacho ndicho chombo kikuu chenye jukumu la kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu masuala ya maafa nchini. Aidha, ofisi imekuwa ikitumia jukwaa la management ya maafa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na mbinu bora za usimamizi wa maafa katika sekta mbalimbali. Na kwa ujumla tunashirikisha vyombo mbalimbali vikiwemo vyombo vya dola kuhakikisha ofisi inaandaa miongozo ya wazi, mikakati na taratibu za utendaji zinazowezesha utekelezaji wa majukumu kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo, taratibu na kanuni za uimarishaji, uwajibikaji, ushirikiano na usikivu kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kuratibu shughuli za usimamizi huu wa maafa ikiwa ni pamoja na kutoa misaada ya kibinadamu kwa wananchi wanaopata madhara kutokana na maafa katika maeneo mbalimbali. Jamii ina wajibu wa kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo katika maeneo yao ambazo zinatokana na shughuli wanazozifanya hazichangii kusababisha kutokea kwa majanga au maafa. Na kwa maneno mengine, tunawaomba wananchi wote kuchukua tahadhari dhidi ya majanga na maafa. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kuboresha hii mifumo ili kuhakikisha kwamba uwajibikaji wa wadau wote, mifumo ya kufuatilia mwenendo wa maafa na kutoa tahadhari ya mapema kwa umma.